Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata, linamshikilia na linamhoji kwa kina mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha Chadema ambaye amejulikana kwa jina la Hashim Isa Juma mwenye umri wa miaka 63. Mtuhumiwa huyu amekamatwa jana maeneo ya Kiembe Samaki huko Zanzibar baada ya tarehe 1 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2021 kwenye mtaa wa Ufipa Kinondoni kufanya matendo yenye maneno ya uchochezi, lakini maneno yaliyotolewa na yeye yakiwa na malengo ya kujenga chuki kati ya wananchi na serikali. Mtuhumiwa huyu amefikishwa Dar es Salaam leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021 na atahojiwa kwa kina dhidi ya tuhuma ambazo amezitenda tarehe hiyo kwenye eneo hilo la Ufipa Kinondoni, na jeshi la polisi linakusanya ushahidi wote kwa kadri inavyowezekana na litahakikisha hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa huyu zinafanyika kwa kufuata mtiririko wa mfumo wa kisheria. Pia liliwakamata watuhumiwa 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliofanya mkusanyiko maeneo ya Tanganyika Packers Kawe wakiwa na malengo ya kusababisha taharuki eneo lile. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 1 dakika 45 maeneo ya Kawe Tanganyika Packers walikamatwa watu 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa tuhuma za kupanga njama na kufanya mkusanyiko usio halali ambao ilibainika ulikuwa na malengo ya kujenga taharuki katika eneo lile na kusababisha uvunjifu wa amani. Watuhumiwa hawa nao wamehojiwa kwa kina na mifumo ya kisheria itatumika katika kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Au mafisadi wanaoitwa Tanzania hii wakamwita pembeni, wakamwambia mama, kama unataka tukupitishe tena jina lako kipindi cha pili 2025, achana na hiyo habari, fanya hivi tunavyofanya sisi. Mama Samia alibadilika pale pale, na hicho ndicho kilichomfanya Mama Samia abadilike, kwa sababu sasa hivi Mama Samia anakwenda sio Samia Hassan yule alioanza na miaka siku 100 za mwanzo. Huyu ni mwingine kabisa, huyu anaendeshwa kwa remote.
Na watu wamekaa pembeni, mafisadi wa nchi hii, watu wasioitakia mema Tanzania, watu wasiojali maisha wanyonge wa Tanzania, watu wasiojali maendeleo ya nchi hii, watu wasiotaka demokrasia, watu wanaogopa Chadema. Wanaambia mama, achana kuwa karibu na viongozi wa Chadema, watatosia hapa, tuko kwa mambo yetu. Sasa haya mambo ndugu zangu yakiachiwa hivi ni hatari sana. Sasa mtu mwingine wanaomtumilia hawa mafisadi ni Kamanda IGP Sirro. Kamanda Sirro anatumika katika kuendeleza ufisadi wa nchi hii, yeye na Mama Samia na wengine wote. Anakatiwa chake kikubwa Kamanda Sirro, anaambia bwana, chukua chako hichi hapa, hakikisha wapinzani hawapazi sauti. Kwa hivyo Kamanda Sirro anatoka mapovu, anapiga watu risasi, anakamata watu, anatia jela mikoani kote huko. Jela zote zimejaa vijana wetu wa Chadema wasiokuwa na kosa hata moja, lakini Kamanda Sirro ndo anavyofanyisha hivyo. Kwa hivyo kama kuna mtu hatari sana na anaowalea hawa na anaowalinda hawa mafisadi ni IGP Simon Sirro. Huyu ndo anaelea mafisadi kwa kutumia silaha, kwa kuwapiga Chadema, kwa kuwatesa Chadema. Ukiangalia Chadema hakuna hata kiongozi mmoja wa Chadema alioiba hata shilingi moja. Kuna ufisadi sijui tangu wa escrow, sijui wa EPA, sijui wa BOT, sijui sasa hivi kuna ufisadi gani? Hebu nitajie kiongozi mmoja tu wa Chadema alioiba shilingi moja au aliokuwa katika ufisadi huo. Hakuna hata mmoja wa Chadema. Lakini ufisadi wote unafanywa na viongozi wa CCM. Hebu nitajie kiongozi mmoja tu wa CCM aliokuwepo jela au aliopelekwa kituo cha polisi au aliokwenda mahakamani. Hakuna, kwa sababu Kamanda Sirro anawalinda. Ushafahamu eh? Lakini utakuta jela zote huko mikoani zimejaa vijana wetu wa Chadema. Kwa sababu gani? Wanapaza sauti, wanapambana, wasema nchi yetu inafisidiwa, nchi yetu inapotezwa, lakini hawana sauti zao ndogo, wamezidiwa kwa nguvu. Kwa hivyo nataka kuzungumza kwamba Kamanda Sirro anahusika kwa 100% pamoja na Mama Samia, pamoja na Kassim Majaliwa waziri mkuu. Hawa wote ni timu moja ya mafisadi pamoja na Kikwete wao. Kwa hivyo nchi ipo katika hatari sana sasa hivi ya kuingia kwenye umaskini. We mama unasema kwamba hutaki katiba mpya uachiwe uimarishe uchumi. Kwani katiba mpya itakuzuia usiimarishe uchumi wako? Na uchumi gani utoimarisha wewe? Eh? Umejipanga lini? We mwenyewe hukutegemea kama utakuwa rais. Ghafla tu ametokea mambo aliyopanga mwenyewe Mwenyezi Mungu, kamchukua Magufuli, halafu wewe ndio ukawa rais. Hukutegemea wala hukufikiria. Ghafla unatuambia mimi nataka na mimi naimarisha uchumi wangu. Kwanza nikwambie kitu kimoja Mama Samia. Hilo kusema kauli kwamba wewe unataka kuimarisha uchumi wako, hiyo ni sababu moja sisi kutaka kudai katiba mpya. Kwamba katiba ya Tanzania, uchumi wa Tanzania unatoka kwenye akili ya kila rais anokuja. Kila rais anokuja anasema hivi.